Naitwa Esther Petro Dabana. Kwanza ni sijui niseme, ilikuwa furaha imezidi, lakini kwa sababu nikiangalia hao wadogo sana alafu hao wengine wazee sana. Sasa nimepata faida nyingi kwa wadogo. Nimejua kwamba wadogo wana sehemu yao ya kunifurahisha na kujifunza kwao, na wazee nao wana sehemu yao ya najifunza kwao, kwamba kumbe hata mtu ukizeeka bado ni wa thamani. Nilipokuwa kama hao bado ni wa thamani kwetu, lakini mimi nao ni wa thamani kwao. Mimi ni wa thamani kwa watoto, watoto ni wa thamani kwetu, si ndio? Najisikia vizuri kwa sababu mimi nitawafundisha mengi huko nilikopitia na kuwaelekeza. Mimi nimeshajua kwamba ukienda hivi hapo utakosea, ukienda hivi utaenda vizuri. Najua kwamba watoto wa kike ukienda hivi utakosea, ukienda hivi utaenda vizuri.
Waajabu, ni waajabu, ni waajabu, upendo wake Yesu ni waajabu, ni waajabu, ni waajabu. Aliacha enzi na mamlaka juu mbinguni, Yesu akaja kutukomboa. Aliacha enzi na mamlaka juu mbinguni, Yesu akaja kutukomboa. Wala sitaacha kukutumikia Bwana, kwa kuteswa kwako Bwana Yesu mimi nikawa huru. Wala sitaacha kukutumikia Bwana, kwa kuteswa kwako Bwana Yesu mimi nikawa huru. Alitemewa mate na kuvurishwa nguo, ili mimi na wewe tuwekwe huru. Alitemewa mate.
Wini Saleh Moshi, ni mzaliwa wa Kilimanjaro. Leo nashukuru sana kuja kumtembelea mama Esther Labana. Siku nyingi nimekaa bila kuonana naye. Tulikuwa nimemzoea tunakutana mara kwa mara, akaja akahamia huku Mwanza, hatujaonana tena. Leo ndio siku ya nimefika hapo kuja kumuona, kumtembelea. Watu wamekuwa na shughuli nyingi. Nakumbuka kama kina mama alikuwa anakaa nyumbani tu, kazi za nyumbani. Sasa hivi mama akiondoka kwenye shughuli, mzee kwenye shughuli, watoto unakuta mji umebaki tupu. Kwa hiyo sio rahisi watu kutembeleana kama zamani, tofauti. Nimekuta mama leo raha kabisa, ni roho moyo wangu unaburudika. Siku nyingi, miaka nyingi sijamuona, lakini nimemkuta, Mungu amemlinda, yuko salama. Wajukuu wamekuja kumtembelea, amemletea zawadi, amewatambua. Na umri mkubwa, lakini naona ameanza kutambua watoto wake, wajukuu wake, cha kufurahisha.
Mimi naitwa Cecilia Faustine Mtui. Nafikiri pia kwamba tumekuwa na mambo mengi, kila mtu anajaribu kutafuta maisha, kupambana na hali ya maisha inavyofanana, na hivyo anakuta yuko bize, ule muda wa kutembeleana pia unakuwa umepungua, na kwa sababu hiyo miili ya watu ni michovu kiasi kwamba hata kutembea muda unakuwa haupo wa kutosha. Kwa hiyo tunaonana kwa nadra na hasa kwenye matukio. Kinachopaswa kufanywa ni kwamba tutambue kwamba kweli tumepoteza yale mahusiano na tutafute sababu za kuona kwamba tunaweza kurudiana na kutembeleana kwa maana ya Tusijali mno shughuli zetu kwa asilimia nyingi tukasahau undugu. Kwa hiyo yatupasa kuelewa kwamba tumeshaacha njia, tujifunze kutembea kwa maana ya kutembeleana, kujuliana hali, maana huo ndio upendo wa Kristo ambao tunatamani kuuishi. Binafsi ninamshukuru Mungu sana, kwanza kwa muda huu ambao umepita sijamuona, na kwamba leo nimekuja nimemkuta ni mzima mzima wa afya, na pia nikapata nafasi binafsi kuja kumwona na kumjulia hali. Tukakutana na wajukuu pia tukafurahiana, na wajukuu wakakumbuka kumletea bibi yao zawadi. Kwa hiyo najua binafsi nimefurahi, lakini hata Mama Anna Ndabana pia amefurahi sana kwamba wajukuu wamemkumbuka na kwa zawadi. Kwa hiyo tunafurahi.
Napenda sana kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi imara wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo yamefanyika maboresho makubwa sana ya sera ya wazee ya mwaka 2003, mwaka jana mwaka 2024, ambapo sasa jukumu la wazee limebaki kwa jamii pamoja na familia. Kwa hiyo kwa sera hiyo maanake ni kwamba sisi wanajamii tunawajibika kuwatunza wazee ambao wako kwenye jamii zetu. Kwa upande wa jamii na familia kwa ujumla, ninaomba tu kusema kwamba tuendelee kukaa vizuri na wazee wetu, tusiwatupe wazee. Kama mzee wako yuko kijijini, mkumbuke kwa simu, kwa kumtembelea, usiache muda mrefu upite bila kuwa umemuona mzee wako ama umewasiliana naye kwa karibu, kwa sababu wazee wana vitu vingi wanavipitia, lakini kwa sababu wanakosa watu ambao wako karibu nao, wanapata msongo wa mawazo na changamoto nyingine mbalimbali za kiafya kama hizo.